Yes, niko na mkurugenzi wa masoko na mauzo kutoka Azam Media. Kuna vitu ambavyo tunabidi tuongee kuhusiana na leo katika siku ya finali ama grand final ya mchongo Chapchap ambapo kuna magari matatu wanatakiwa waondoke na hii michongo au vipi eh? Hizo ndinga mimi mwenyewe nazitamani ingawa niko nyuma yake. Kwanza mkurugenzi, you look so who dressing you?
This dress is from Zara from Spain.
Spain. Wow. Kitu kizuri. Mkurugenzi, nataka tufahamu kidogo kuhusiana na haya mashindano. Ni kitu gani ambacho mmekuwa mkiangalia sana mpaka mkaamua kuanzisha mashindano?
Mimi naitwa Sabrina Mohamed Ali, ni mkurugenzi wa masoko na mauzo Azam Media, Tanzania, Kenya, Uganda na nchi zingine ambazo tunazo operate. Objective ilikuwa ni kuwaburudisha watazamaji wetu especially wakati huu wa corona. Tulianzisha huu mchezo tarehe mid of April because tuliona kwamba watazamaji wetu wengi wako nyumbani, wako na familia zao, walikuwa kwenye stress za corona. Kwa hiyo tulitaka kuleta kitu ambacho kingewafurahisha na kuwaburudisha na kuwaleta watu wakae pamoja na wawe na kiburudisho fulani ambacho kitawa also patia fursa ya kupata zawadi mbalimbali. So ndio maana tukaanzisha huu mchezo. Watu ambao wako hapa leo na sisi contestants 10 ambao kati ya hao watatu wataondoka na hizi gari leo, wamekuwa briefed, tumewa coach pia kuhusu hizi gari, tumeingia nao pia contract ambayo haiwaruhusu kuuza hizi gari au kuzitumia vibaya kwa miaka miwili mitatu inayokuja. Na tunatumaini kama wao ni ambassadors wetu na watazamaji wetu pia watatunza hizi gari vizuri ili waendelee kushirikiana na sisi kama watazamaji na ambassadors wetu.
Vigezo vilikuwa ni kipi?
Kulikuwa na swali ambalo liliulizwa kila wiki baada ya mchongo Chapchap because tulikuwa tunafanya hii game show kila Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. So baada ya hiyo weekend tulikuwa tunauliza swali moja ambayo kila mtu alitakiwa kujibu kupitia simu yake, na wale ambao walishinda hiyo tukafanya bahati nasibu, na kwenye hiyo bahati nasibu tukachagua watu 10 ambao sasa ndio wako hapa leo usiku huu.
Mimi naitwa Abasi Haji na mwajiriwa, nafanya kazi Ubungo. Mimi nimekaa nyumbani na nimejibu swali moja tu, ni swala tu la bahati. Bahati nzuri nikachaguliwa, na kama mlivyoona mshindano umekwenda, some areas nimetake riski, nilikuwa ninadaiwa point 4 lakini nikajibu swala nikawa nikarudi 0. Sometimes you have to take a risk. Hata pale mwisho kabisa nilitake riski tena baada ya kuona kwamba nina point 12, hata itakavyokuwa wa mwisho kabisa hawezi kunifikia, kwamba nikaona basi chochote nitakachopata ndicho hicho nitakacho mshukuru Mungu, au vipi bwana? Tena hii imenitosha zaidi kwa sababu hata hapo nyuma nilikuwa na gari kubwa kama hivi ya familia ya viti mpaka nyuma. Kwa hiyo hii imenifaa hasa, nafikiri hii tunatosha mimi na watoto na mama watoto na mgeni aliyekuja kutembea pale nyumbani, wote tunatosha humu. Aha, mimi ni mfanyakazi mwajiriwa. Kwa hiyo hii itanisaidia sana kwenye kwenda na kurudi kazini kwa wakati. Gari mpya 0 kilomita. Tulikuwa tunaendesha yale magari, sio gari kama hii, tulikuwa tunaendesha magari yetu yale mara wiki, wiki mbili, ndio hivyo tena inabidi linalialia. Lakini hapa una uhakika ni gari ambayo imetimia kila kitu kwa kweli.
Kwa jina naitwa Warden Jonathan Muta, natokea Temeke Sigala, maeneo ya Buza.
Funguo ya gari. Tumeokota funguo ya gari. Kwa ambaye amedondosha funguo hiyo ya gari, tafadhali tunaomba aje, tutakuwa na maswali mawili matatu ili tuweze kujiridhisha kama ni yeye ndio aliyedondosha hiyo funguo ya gari.
Mimi kwa kweli nashukuru Mungu kwa sababu ule mchongo ulipoanza mimi niliona matangazo ya Wasiwasi na yule dada mwingine ambaye hakuwepo kwenye mchongo, lakini baadaye nikaanza kufuatilia kwa sababu nilikuwa kwenye likizo ya corona. Kwa hiyo nikawa
Gari yako namba ngapi?
napiga simu. Kwa kweli zile simu zilikuwa hazipatikani.
Gari yako namba gani? Tutajie namba ya gari.
Kwa hiyo nilichojitahidi, wakawa wanatuma yale maswali yale ya kujibu.
Umepaki sehemu gani?
Nikawa najibu yale maswali, natuma kwenye kama utaratibu ulikuwa unasema.
Basi nitaenda kujiridhisha kama.
Sasa zile siku za mwanzo nilivyojibu wakawa wanachagua, nikawa na sema sasa kuna watu wana bahati, nikawa naongea na familia na Mrs yuko hapo. Kama kuna watu wana bahati. Hivi kweli mtu anaweza kile kikacha kinachaguliwa anachukuliwa mmoja tu, lakini siku ya mwisho ile ya Jumamosi saa 1 kama dakika kama 2 hivi, kaona simu inaita. Hii simu ya nani? Lakini simu nilivyoipokea ikawa kama ina mwangu, yani nasikia kama mwangu. Kasikia kama sauti kama kuna studio fulani hivi, akasema baadaye nikakata. Nafika nyumbani kuna kabinti kangu kadogo kaniambia, baba, namba imesomwa hapa. Wewe usisema namba yako 21 29 50 10 70 70. Kasema alikuwa ameiandika kwenye kiganja, alikuwa na kalamu. Kaambia ni namba yangu. Akasema kweli nimechaguliwa? Akasema wamechagua namba yako. Ile namba yako ya kingamuzi. Basi nikaa kidogo ndio nikapigiwa simu, ndio nikawa nimepokea.
Kwa kweli nashukuru Mungu, kama nilivyokuwa nasema mwanzoni, nimepata gari. Mimi ni mwalimu by professional, nitakuwa naitumia kwenda kazini na kufanya shughuli zangu nyingine. Unajua Dar es Salaam kwa gari kwa kweli ni kitu ambacho sio anasa kwa sasa hivi.
Majina yangu naitwa Balkuni Saidi Mpambaike, natokea Upanga jijini Dar es Salaam. Kiukweli ninamshukuru sana Mungu, namshukuru sana. Yani hata naishiwa maneno ya kuongea kwa kweli. Kwanza ni mwanamke pekee ambaye nimewakilisha wanawake wenzangu. Safari haikuwa rahisi, safari ilikuwa ndefu na wenyewe mmeshuhudia. Nashukuru sana watoto wangu, mume wangu, familia yangu. Namshukuru watu wa mkoani kwangu Mtwara, wa marafiki zangu niliosoma nao primary kwa kuniombea wote, sekondari, chuo, wafanyakazi wenzangu na wote, dada zangu, yani sina naishiwa maneno. Namshukuru Mungu.
Mama, ushawahi kumiliki gari au ndio hii ya kwanza?
Nilishawahi nikauza, kwa hiyo kwa muda mrefu sana sikuwa na gari.
Na kwa sasa hivi hii gari ulivyoipata labda unaenda kuifanyia nini labda?
Hii gari kwa sababu sidhani kama inafaa kwa biashara, inaruhusiwa. Kwa hiyo itanisaidia kwenda kazini, kuwapeleka shule watoto wangu na kuendea sehemu mbalimbali za muhimu. Hivyo sehemu ya kufanyia biashara zangu itanisaidia sana.
Unawaambia nini wale ambao wakisikia fursa kama hizi wanawake wenzako?
Nawaambia wasiachie, fursa zipo, ukijitahidi tu, ukitumia akili, maarifa na ukifuatilia unaweza kushinda. Namshukuru Mungu, hii gari ni mpya. Sisi kule kwetu tunasema nailoni, tunasema ng'amba, ina ng'amba na bandua mwenyewe ng'amba. Namshukuru Mungu sana, sina la kusema.